Hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Remember the name, enjoy the game. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Bana, ni sehemu ambayo jioni ya leo tutaenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba dhidi ya Petro Atletico di Rwanda ya kutoka pale Angola. Watakuwa uwanjani jioni ya leo. Hii ni sehemu ambayo mnyama mara kadhaa amekuwa akiita tanuri la moto, sehemu ambayo kile ambacho hutaraji utafanyiwa hapa Benjamin Mkapa ukiwa unakutana na mnyama Simba basi unaweza kufanyiwa. Jioni ya leo nini ambacho kitatokea? Mnyama Simba anaenda kuitafuta nafasi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijawahi kuwa nyepesi kucheza na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jioni ya leo kibarua kitakuwa kizito kwa Petro Atletico. Wataweza kumzuia mnyama Simba? Sisi hatufahamu. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote kabla na baada ya mchezo huo. Twende sawa ushuhudie nini ambacho kinaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Tayari mashabiki wameshaanza kusogea mdogo mdogo, lakini hali ya usalama kama ambavyo unaona iko vizuri kweli kweli. Lakini kama ambavyo unashuhudia warembo kwa mbali, kameramani wangu anakuonesha pale wakiwa wanasogea kwenye dimba la Benjamin Mkapa tayari kwa kwenda kushuhudia mchezo wa jioni ya leo. Mnyama Simba anakuambia hii amezoea kuifanya hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwake yeye ni kawaida sana. Mpinzani wao jana Young Africans alianza kwa kishindo, ushindi mbele ya FAR Rabat. Leo mnyama Simba ataidhihirisha vipi Tanzania? Mnyama Simba ataidhihirisha vipi Afrika? Twende sawa ushuhudie matukio mengi sana kabla ya mchezo huo wa jioni ya leo. Hali halisi nje ya Benjamin Mkapa bado kumepoa, mashabiki sio wengi sana kama ambavyo unatazama, lakini shughuli ndogo ndogo zikiwa zinaendelea hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, yote kuashiria utayari kuelekea jioni ya leo kwenye mchezo huo, mchezo ambao mnyama Simba ana uhitaji kweli kweli. Anaenda kukutana na kigogo kutoka pale Angola, Petro Atletico. Hawajawahi kuwa wepesi, wengi wanaofahamu namna gani ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mnyama Simba pia hana shaka juu ya mambo ambayo amezoea kuyafanya kwenye mashindano haya ya CAF. Sisi jukumu letu ni moja, kuhakikisha unapata taarifa vizuri kabisa. Na nikwambie tu huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi kwa mnyama Simba, lakini kwenye kundi lao tayari mchezo wa kwanza jana ulishafanyika. Esperance de Tunis alilazimishwa sare ya 0-0 dhidi ya Stade de Malien ya kutoka pale Mali. Ni nafasi kwa mnyama Simba kuweza kuongoza kundi leo iwapo atapata alama tatu muhimu. Shughuli yenyewe itafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tayari maandalizi yote nje na ndani ya uwanja yameshakamilika. Afisa habari wao alishazunguka sehemu mbalimbali kuwaita mashabiki waitike leo, lakini kikosi kama ambavyo wanafahamu, kocha mkuu alizungumza jana, wako tayari kuelekea jioni ya leo kumkabili Petro Atletico majira ya saa 10. Mechi itakuwa live hapa Benjamin Mkapa. Ni mnyama Simba au Petro Atletico wataibuka na matokeo, sisi hatufahamu. Fuatilia kupitia Rick Media uweze kupata ripoti zote kuelekea mchezo huo jioni ya leo.